Sasa namshukuru Mwenyezi Mungu.
Uko vizuri kabisa. Tukuite nani sasa? Big Dimitar Pantev.
Nite Bigi Dimitar Bulgaria. Mwamba from Bulgaria. Mwamba huyo hapa. Chuma na nusu hichi.
Chuma hicho. Tatu kibao. Watu wanasema kwamba sharabaro, sharabaro sana.
Oa. Huyo mwamba, kwani Simba mambo msikitini au kanisani? Huyu ni mwamba. Yaani wewe kwani hamna mchezaji aliyopita Simba mwenye katalogi kama hizi?
Chuma. Ndio mpaka Hereni meneja.
Kwani Pascal alikuwa vipi? Ukimwona mnyabwe lakini kazi yake ni ya kijambazi, si unajua? Kwa hiyo ni mwamba. Sisi wenyewe kwamba tumeingia katika hatua inayofuata, lakini saluti zote tunampa huyu mwamba.
Dimitar.
Hatukutaka kupepesa macho kwamba kumtafuta si kocha gani, si mwenye CV gani. Mwamba huyu hapa.
Sasa Big wanasema baba mmemchukua meneja vyeti hana.
Dimitar Pantev from Bulgaria. Aya, mimi nikwambia kitu kimoja kwamba jopo la uongozi wa Simba wamekaa, wana ofa zaidi ya 300 mezani za makocha, wameleta maombi ya kuomba kazi, lakini uongozi management ya Simba ikamwona Chuma Dimitar Pantev kwamba ndiyo mtu sahihi kwa falsafa ya mnyama, aina ya mpira ambao wana Simba tunautaka unapatikana kwa Dimitar Pantev.
Vyeti hana. Yaani ambao wameleta.
Ni mwamba kabisa. Kwa hiyo mambo ya vyeti, labda nikuulize Mavala na nyuma ya kamera mwana Ojadu, au sio? Niwaulize kitu kimoja. Katika nyinyi mnavyoelewa, huyu si mnaambiwa hana vyeti vya kuwa head coach, ni meneja, anaruhusiwa kukaa kwenye benchi, haruhusiwi?
Head coach, meneja anaruhusiwa.
Alikamwe anaruhusiwa, haruhusiwi?
Haruhusiwi.
Asiwaambie atulize mdomo. Kama anaruhusiwa kukaa kwenye benchi, anaruhusiwa kusimama, haruhusiwi?
Sasa kwenye benchi anaruhusiwa, lakini sio kama
Kusimama anaruhusiwa, haruhusiwi?
kama meneja anaruhusiwa.
Anasimama kwenye benchi, anaruhusiwa kufanya sabu.
Kocha
Kinachoomba vipi? Anasema eti kama tuzo ya kocha bora wa msimu ikienda kwa Dimitar Pantev, Dimitar Pantev atapewa Matola. Sawa, kwani imeenda Yanga au imeenda Azam? Hata kama tuzo imekuja kwamba head coach wa Simba kwamba inatakiwa apewe kocha, apewe tuzo ya kocha bora wa mwezi, inakuja wapi Simba? Haitakiwa labda apewe Dimitar Pantev, anapewa Matola, lakini si ya kwetu.
Anapewa Matola.
Atapokea Matola kwa heshima, atampa Dimitar Pantev kwamba sisi tunachohitaji ni falsafa kutoka kwa huyu muuni. Sio, unaelewa vizuri? Sio kingine kwamba huyu ana kitu. Simba sisi tumecheza fainali ya shirikisho, lakini hatua hii ya kutoka hatua ya kwanza kuingia hatua inayofuata kabla kwenda makundi, jasho lilotutoka tumeliona. Aina ya mpira ambao huyu mwalimu anafundisha, nikwambie tena, ni mpira ambao dunia sasa hivi ndio unacheza, kwamba Simba wenyewe Hemed Morocco mwenyewe anamuogopa huyu Hemed Morocco.
Huyu hapo.
Kama ingekuwa huyu jamaa ana timu ya taifa yote anakutana naye hiyo siku, naamini kabisa angekuwa yupo timamu kwamba huyu mwamba ni mwamba. Sisi wenyewe tumeshikilia bomba dakika zote 90, tumeingia hatua hii, lakini kwamba tumeona kwamba tumeingia vipi. Kila mwana Simba anajua aina ya wale Gaborone United, mpira ambao walikuwa wanacheza ni mpira kabisa wa darasa, ni mpira wa kufundishwa, ni watu ambao wakichukua mali hawapotezi mpaka wafanye madhara. Ndio kitu ambacho sisi wana Simba tulikuwa tunakitaka. Sasa leo tuchukue kocha sijui ndo Gamondi sijui Nabi wa nini sasa?
Si mngemchukua pana nini? Pale Yanga Romain Folz na AS Kibano kama kwa kigumu.
Ile acheki na yoyote.
Achikina yote. Kwa nini msingemchukua yule Romain Folz?
Jina yake nani? Jina yake nani? Sasa kocha tangu aje hajafungwa, lakini wenyewe shamkaa kikao anataka kumfukuza. Yaani hajafungwa mechi yoyote.
Si nyinyi mnatia wenge
Kwenye mechi zake amesuluhu mechi moja tu.
na Mbeya City.
Lakini wenyewe wanasema kwamba mpira unaochezwa hawafurahishi nao. Sisi mpira anaocheza huyu mwamba, mwangalie kwanza.
Chuma cha maana.
Nyamwezula, kameramani mzumu kwanza mwamba huyu.
Tozi kiboko. Tozi.
Hatari Dimitar Pantev huyu mwamba ana falsafa ya mpira wa kisasa. Yaani Simba tunampeleka tupira biriani, pila masambusa, pila makachori.
Kwa hiyo inarudi.
Yaani kwamba ukiangalia Simba hata kama ulivyoona njaa unashiba. Tuliumisi muda mrefu, chuma hiki hapa kinakuja kurudisha burudani.
Bigi, si unajua kuna dabi sio muda mrefu. Mwezi wa 11 mwishoni.
Sina itaka. Yaani ukasemaje? Anasikitika kuona Simba ana mechi 6 za dabi kafungwa mfululizo.
Kasikitika baada ya kusikia.
Amelia, amelia.
Angalia.
Nikupe za ndani kabisa kwenye kipengele chake kimoja, akifungwa dabi kazi hataki na haidai Simba.
Kalia. Kabisa.
Kwenye kipengele chake kwamba akifungwa mechi yote ya dabi haidai Simba na kazi hataki. Huyu mwamba anakwambia yeye ndo kiboko, anaijua hiyo utopolo anawajua, lakini anasema Simba wana watu, Simba wana timu, lakini walikosa tu mtu wa kuifanya Simba kwa timu bora. Dimitar Pantev mwamba.
Wewe unadhani kwa nini Yanga wanacheka sana baada ya kuona wamemleta meneja alafu wanasema na meneja yenu hana vyeti?
Wewe vipi baba? Wao wenyewe sio, yani sio kila anayecheka labda anakucheka vipi. Wengine wanacheka kwa uoga unajua. Kwamba wao wenyewe wana kocha wao wamemtoa Mamelodi wanadai.
Hao wanaumia.
Lakini mpaka leo Ana vyeti vingi sana, lakini vyeti havikupi unachokitaka.
Kocha viwango, yeye kocha wao ana vitu vingi sana.
Kama una kumbukumbu wa Nasreddine bin Nabi amekuja Yanga pale, lakini kwamba kinachofanya kazi ni uongozi, kwamba walimchukua Nabi.
Si bado anaingia kwenye mfumo Bigi?
Nabi ametengeza profile kubwa hapa Afrika ya kununuliwa na vilabu vingi na kutakiwa baada ya kufanya makubwa kutoka Yanga, lakini hakuja na profile yoyote ya kuvutia. Huyo Gamondi amekuja Yanga kama vile kocha msaidizi alipotoka, kafanya makubwa kupitia hapo alipokuwepo. Kwa hiyo mimi niwaambie kitu kimoja, wasimtishe mwamba. Tunajua kwamba wanamuogopa na wanajua ni falsafa zake kwamba za kutisha. Kwa hiyo sisi tuwaambie kwamba nyinyi kama mnamkandia huyu bwana, sisi wenyewe tunamkubali. Sisi wenyewe Simba yetu tunamkubali.
Mmempenda, mnamkubali vizuri.
Yaani huyu apingwi, akiungana na Selemani Matola kuna balaa kubwa linatokea na kuna burudani nyingi na rudi ndani ya Simba.
Ubingwa msimu huu vipi Bigi?
Ubingwa wetu.
Bigi.
Mechi mbili,
Juzi niliwaambiaje?
Mechi mbili tu Mechi mbili tu mbona mapema sana?
Sikiliza nikwambia vipi? Tuna pointi ngapi? Tuna pointi ngapi?
sita,
6.
Pointi 6. Au huyo bingwa mwenyewe, bingwa mtetezi ana pointi ngapi?
nne.
4.
Tukimuuliza Yanga bingwa anasemaje?
Wao wanasemaje?
Wana vikao na kocha wao.
Wao wanasema bado ligi bado mbichi.
Bado
Hamna, si maneno
Kwa sababu gani Bigi?
hamjakutana na Singida, kuna Azam, lakini pia ndio kwanza mechi mbili.
sio Singida, sio Azam, sio nani. Kwa Simba yetu hii, sisi wenyewe tunaamini kwamba ni Simba ya ubingwa na ujio wa mwamba Dimitar Pantev, kwamba kuna ubingwa mapema tu na kuna kufika mbali kwa kombe la klabu bingwa. Sisi tunafika finali kabisa. Tumecheza msimu uliopita finali ya shirikisho msimu na nani?
Si mtafika wote, mbona usemi wote Sabigi? Si wote, si mko wawili klabu bingwa?
Na hawaloishia makundi mwaka jana.
Yao.
Hawapambane wakaze. Hiyo juu ya wao wakaze. Lakini sisi tuna imani kwamba sisi tutafika. Sisi tutafika finali.
Kwa nyie hamkazi,
Sisi tuko vizuri. Yaani sisi tuko vizuri.
haina haja ya kukaza nyie, si ndio?
Yaani sisi mikazo asili yetu. Simba kama Simba mikazo, na ndio maana msimu uliopita sisi tulikaza mpaka finali. Ujuma za hapa na pale, wakati ujumu Zanzibar kule kombe tukalikosa. Lakini wenyewe hata Berkane ukiwauliza wanajua kwamba yule mnyama alistahili kuwa champion wa lile kombe. Si unajua? Lakini kwa msimu huu kwa kikosi ambacho Simba imesajili ni kikosi ambacho kinakwenda kutoa ubingwa wa klabu bingwa Afrika na kinakwenda kurudisha heshima ya NBC Premier League Tanzania. Hakuna wa kupinga. Mimi nikwambie kitu hicho. Kwa sababu gani nakwambia hivyo? Kwa nini kocha tumemsajili sisi? Wao tangu Wasuru na Mbeya City si wametoa draw, tunawazomea. Kwa hiyo wanakuja sasa kuua kiki yao ya kukosa ushindi Mbeya, wanahamishia kwa kocha wetu sisi kutuambia oh, kocha wenu hana vyeti. Mwamba huyu hapa, mwangalie kwanza. Jadu, nimeona interview yako katika Ayoma, ulivyomuuliza kuhusu vyeti amekujibu nini? Naomba Mavala Jadu mwenyewe ajibu. Amesemaje kocha? Kama mimi sijaongea, watazamaji waulize. Ulivyomuuliza kuhusu vyeti amekwambiaje?
Anasema wataona.
Wataona eh? Basi mimi nikwambia kitu kimoja. Kocha mwenyewe amemwambia Jadu kwamba mimi kama wanasema sina vyeti, wataniona kwenye benchi. Hasa mimi nani nibishe?
Kwa fresh tu.
Na kitu ambacho huyu sio from nowhere ujue. Kwenye kila sura ya wanayanga wanamtambua, sura ya wanasimba tunamjua kwamba huyu ni kiboko, huyu ni mkali. Sasa tumevuka, lakini tunamuappreciate kwamba tunamkubali, ni bonge moja la kocha. Lakini Yanga wanatafuta sehemu ya kujificha baada ya kukosa matokeo yao huko Mbeya huko, tumewazomea na ligi imesimama. Tuna mwezi mzima wa kuwazomea. Wametuhamishia kwa huyu kocha kwamba eti hana vyeti. Wao tunasema chizi.
Umemuona hapa? Umemwangalia vizuri?
Sisi tumlete kocha ambaye hana vyeti, si machizi.
Umemuona hapa? Umemuona?
Huyu mwamba hivi vipuli. Huyu mwamba na nusu. Yaani huyu mkali. Yaani huyu mnyamwezi.
Mtaanza kuvaa sasa na nyie pengine.
Yaani kwa masuala ya kuvaa si yeye kavaa. Yes, mnyamwezi. Kwani kuvaa ile mbona Diamond anavaa?
Si mnamkubali?
Mbona Harmonize anavaa? Kwani kuna ubaya jamani?
Kuna vitu ambavyo Diamond anavaa wengine wanavutiwa na
Sasa hiyo ni mtu na mtu. Si unajua vizuri. Kuna watu wengine kwamba hata kama uliambiwa labda sijui nani Pascal alikuwa anachora matatu, lakini kazi yake nzuri. Wapo ambao walikuwa wanamkubali, lakini sio kama anamkubali labda Pascal na mimi nichore. Hamna, kuchora tattoo ni hobi ya mtu ambaye anapenda afanye. Lakini mimi ninachozungumzia falsafa ya huyu mwalimu ni falsafa ya mpira ambao sasa hivi dunia unacheza, na ndio kiu ya wanasimba ambao tuliumisi mpira kama ule. Sisi tulitoa sare tukaenda kwa aggregate ya goli moja la ugenini. Lakini nikwambie tena kwamba mpira tuliochezewa sisi, huyu mwalimu alikuwa anataka siku tutoa. Tumemwona ana kitu. Gaborone United ni timu ndogo sana, lakini imepewa jina kubwa na huyu mwalimu yuko Simba, mtarajie vitu vikubwa. Au unasemaje Mavara?
Bana fresh bana. Neno moja la mwisho sasa kwa watu ambao wanabeza sana kwamba umeanzisha cheo kipya cha meneja mkuu kwa sababu hakikuwepo. Of course ndio klabu ya kwanza kuanzisha cheo cha meneja mkuu ambaye atakuwa na majukumu mengi sana. Unaambiaje?
Ambao wanambeza kwamba ni hapa kidogo Mmepigwa.
Umepigwa.
Sasa huo ni mtego. Huo ni mtego kwamba amekuja kama meneja lakini ana majukumu ya nini?
Ya ukocha.
Ya ukocha. Ukienda katika mechi ya juzi ya Gaborone dhidi ya Mnyama, ukiangalia hata kwa CAF wenyewe kwa taarifa ambazo wanazo kwamba timu inavyopeleka kwamba line hapo ya Simba ni hii, line hapo ya Gaborone ni hii, head coach ni huyu, huyu alisimama kama kocha kwa mujibu wa maandishi. Ukija kwa Simba wanasema huyu ni meneja. Sasa wewe njoo ukijua kwamba Simba haina kocha, Simba ina meneja, wewe njoo hivyo hivyo ukiamini kwamba Simba haina kocha ina meneja, wewe njoo hivyo hivyo, alafu tukutane kwenye hiyo dabi sijui nini. Lakini nikwambie sasa, huyu ndo kiboko sasa ya wale hawacheki na wote, sijui wamenuna masaa 24, huyu ndo kiboko yao sasa. Dimitar Mwamba kabisa from Bulgaria.
Pantev. Mwamba kabisa.